E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na hapa tuzungumzie mchezo ambao umetamatika hivi punde, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao uliwakutanisha Young Africans bingwa mtetezi dhidi ya Singida Black Stars pale katika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Mchezo ambao umetamatika wananchi wakivuna alama 3 kwa goli 3, tukishuhudia Starboy Allan Okello akitia kamba 2, lakini pia Mudathir Yahya akiingia wavuni katika mchezo wa leo. Furaha sana kwa wananchi kurejea kileleni kumshusha Simba Sports Club ambaye aliingia baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa jana. Sasa leo wenye nafasi yao wamerudi tena kileleni, lakini mbali na ushindi huo, mbali na alama hizo 3 ambazo wamezipata wananchi, tukio kubwa tukishuhudia golikipa Metacha Mnata, golikipa wa Singida Black Stars, akitolewa baada ya kufungwa goli la mpira wa kutenga, goli la faulo ambao alipata Young Africans na mpigaji alipiga Allan Okello, goli safi kabisa. Tukashuhudia timu yake benchi la ufundi likimfanyia mabadiliko, yani akiingia golikipa mwingine baada ya yeye kufungwa hilo goli. Sasa wengi wakatafsiri pengine benchi la ufundi, team au management haijapenda kile ambacho kimetokea, ikionekana kama uzembe kwa Metacha Mnata. Sasa wachambuzi wameandika tukio hilo, mojawapo ni Jemedari Saidi ambaye amenifanya niwashe mic nikuletee maoni yake kile ambacho amekiona yeye katika huo mchezo, golikipa Metacha Mnata kupigwa bench siku hii ya leo. Yani ikimaanisha sio kupigwa bench kuto kucheza, alicheza lakini mchezo huo kuumaliza hata kipindi cha kwanza akapelekwa bench baada ya kufungwa goli la mpira wa kutenga na Allan Okello. Jemedari Saidi bin Kazumari yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba golikipa ambaye ni national team material unapangaje ukuta namna hii halafu unajificha nyuma yake, akiwa anauliza swali akisema kwamba kosa la upangaji wa ukuta ni kosa la golikipa, lakini sio level ya Metacha. Huu aliofanya ni utoto, alishavuka huku. Hili ni goli lake na wenzie pamoja na benchi la ufundi walipaswa kumlalamikia na kumtoa ili kuwa sahihi tu. Singida yenyewe pia inachezaje kwa makosa mengi makubwa makubwa, ila Yanga hawana wafungaji wenye uwezo mkubwa, zingekuwa 5 leo, yani zingekuwa hata 5. Jemedari Saidi anasema hivyo akisema kwamba Metacha kwanza ni national team material, anapangaje ukuta wake kama vile, halafu anajificha nyuma huo huo ukuta. Na anasema kwamba ni kosa pia la upangaji ukuta, ni kosa la golikipa, lakini kwa level ya Metacha Mnata hakupaswa kufanya utoto kama ule, yeye ameshavuka huko. Lakini pia lile goli wanapaswa kumlalamikia, na pia hata benchi la ufundi wamefanya kitu sahihi. Lakini pia Singida ina makosa mengi tu, kama Young Africans wangeyatumia leo zingekuwa hata goli 5, ila Young Africans haina wafungaji wazuri, anachodai Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Hebu niambie kwa nafasi yako, mchezo umeutazamaje siku ya leo, lakini pia kilichotokea kwa golikipa wa Singida Black Stars ambaye alianza Metacha Mnata, kwa nafasi yako wewe unatafsiri vipi ile faulo ambayo amepiga Allan Okello? Nadhani ni makosa ya golikipa au mpigaji alikuwa vizuri kwa upande wake? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini unapohitaji mzigo hata ukiwa mkoani pia wanakutumia kwa uaminifu mkubwa kabisa ukiweka oda yako hivi sasa. KP Auto Color wanauza rangi bora, rangi original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pale unapohitaji rangi mbalimbali kama ina metallic, 2K, NC, Hardener, hata ukihitaji puti, zote zinapatikana pale na vitu vingi sana kuhusu rangi za magari. KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa unapopeleka sample wanaiskani na anapatikana rangi halisi bila kukosea. Sasa wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage au mmiliki wa gari, wachague KP Auto Color ili upate rangi bora, rangi original kwa ajili ya gari yako, kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako ionekane poa kabisa. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wanaitwa KP Auto Color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.